Tu kwa Simba. Kipindi cha kwanza tu game ilikuwa ishaisha. Na ukigawanya kipindi cha kwanza Simba alishinda 4-0, kipindi cha pili sare 1-1. Lakini kwa sababu na mtaji wa goli 4 mechi ikawa imeishia hapo, lakini huwezi kumtenganisha Simba na Baleke kwa sasa. Baleke yuko on fire, on fire kweli kweli. Amekuja dirisha dogo, lakini numbers alizoziweka mpaka sasa katika michuano yote zimeweka katika eneo zuri sana za kuwa mshambuliaji mwenye hatari zaidi tokea 2023 imeanza. Ukiangalia Baleke ligi kuu NBC ana kashaweka goli 5 mpaka sasa. Klabu bingwa Afrika kaweka goli 3 na Azam Sports Federation Cup kaweka goli 4. Na kote huku Azam Sports Federation Cup ana hat-trick, ligi kuu ana hat-trick, na zote hizo hat-trick aliziweka ndani ya dakika 28 tu za kipindi cha kwanza. Kuanzia dakika ya kwanza mpaka 28 tayari akawa na hat-trick dhidi ya Mtibwa, na dakika hizo hizo akawa tayari na hat-trick dhidi ya Ihefu FC. Na goli lake la kwanza alifunga dhidi ya Dodoma, ilikuwa ligi kuu, alikuwa away, lakini katika michezo 13 aliyocheza ni michezo ana goli 12. Kwa hiyo unaweza kuona ana form nzuri sana sana sana, na hajafunga goli lolote akitokea benchi. Kwa huyu ni ukiangalia kwa namba hizi, maana yake yeye ni hatari zaidi akianza kuliko akianzia benchi kwenda ku
Na kwenye magoli hayo hana penalty.
Hana penalty.
Okay.
Yeye anaweka tu. Yes, na ukiangalia mchezo wenyewe jinsi ulivyokuwa, Simba dhidi ya Ihefu goli 5-1. Simba walipiga shot on target 6 tu, na katika hizo 6 5 zikawa ziko nyavuni. Kwa hiyo unaweza ukaona ubora wa mashuti yao ulikuwa wa hali ya juu kweli kweli. Ni shuti moja tu ndilo ambalo kipa aliweza kulidaka, lakini mashuti matano yote ambayo waliweka shoot on target zote zilikuwa kambani. Lakini pia Ihefu walipiga mashuti matatu tu na wakiwa wamepata goli moja. Shot off target zilikuwa 2 kwa Simba, 4 kwa Ihefu. Kwa ujumla mashuti 8 kwa Simba kwa ujumla na magoli 5, lakini Ihefu mashuti 7 goli 1. Nafasi ambazo Simba ilitengeneza ni nafasi 6. Nafasi 6 goli 5. Pia unaweza ukaona ubora wa kuconvert nafasi zao. Yaani walikuwa hawatengenezi nafasi nyingi, lakini big chance wakiipata shughuli inakuwa imeisha, wanaweza kuitumia kwa 100%. Upande wa Ihefu wakitengeneza nafasi 2 na hakuna big chance yoyote ambayo Ihefu walikosa, wala Simba hakuna big chance yoyote ambayo waliikosa. Big chance zote walizozipata walizitumia. Umiliki wa mpira ulikuwa kwa Simba kwa asilimia kubwa, wakipiga pasi 510 dhidi ya 306 za Ihefu, wakati wakipoteza mpira mara 38 Simba, mara 35 Ihefu. Hii ni kupoteza possession. Crosses zilikuwa 8 kwa Simba, 5 kwa Ihefu. Dribbles zilikuwa 7 kila upande. Interception walifanya mara 13 Simba, mara 18 Ihefu. Interception manake kuharibu pasi kutoka kwa mpinzani isiende katika eneo sahihi. Lakini waliondoa hatari 7 tu Simba katika eneo lao, 13 upande wa Ihefu. Mipira kugombania ya juu Simba alishinda 10, Ihefu mipira 11. Lakini magoli mawili pia ya Simba yalipatikana kutokana na turnover. Possession ilikuwa kwa Ihefu, wakapora mpira wakaenda kufunga. Lakini pia goli la Ihefu lilipatikana kutokana na set pieces, na moja ya sehemu hatari zaidi kwa Ihefu ni magoli haya ya set pieces. Wamekuwa na Never Tigere, lakini pia na Rafael Daud wamekuwa wana muunganiko mzuri, na pia Simba bado ameruhusu goli la set pieces katika mechi zake hizi. Kulikuwa kuna mjadala sana hapa katikati, lakini bado ni uzuiaji, bado ni kujipanga, bado ni ambaye amepiga wamefanya vizuri. Hiyo yote tunawaachia wachambuzi, lakini takwimu zinaongea hivyo. Ni takwimu nzuri kwa upande wa Simba, wamefanya kila kitu sahihi, wamemiliki mpira, wamefanya mashambulizi, wametumia nafasi na wamepata goli nyingi. Ile mechi jinsi ilivyokuwa ni halali Simba kupata na kushinda kwa goli hizi, na hata ingeendelea kwa dakika ngapi, Simba bado alikuwa yuko vizuri na amedominate mchezo vizuri.